Ayubu Savula. Kumbe mimi nafikirianga, nilikuwa nafikiria ati watu wengine ndio wanaona hii kitu. Kumbe pia ma MP wa Western wameshaanza kuona hii kitu. Mimi nilikuwa nafikiria naona peke yangu. Kumbe wa ma MP wale werevu wameona hii kitu. Mumelia sana, mkalia sana, mkasema Rigathi Gachagua anapendelea Mount Kenya sana, anarudia Mount Kenya sana. Mkasema yeye ndio mkabila, kila kitu akiongea anaongelea watu wa Mount Kenya. Sasa Ruto akienda akasema vizuri ati anataka kumalizana na ukabila. Saa hii kama mbunge kutoka kule Western Lugari Ayubu Savula kama ameona hii kitu, wabunge wengine wajaona. Kindiki ndio huyu amerudi kwa ile system yenye walikuwa nasema Rigathi anafanya, anaongea. Saa hii yeye saa hii ni akiongea ni watu wa Mount Kenya, ati watu wa Mount Kenya. Yaani wameona kama Mount Kenya ndio mahali inachimbwa coal. Mount Kenya ndio imedhulumiwa sana. Mount Kenya ndio inaombwa sana. Imekala iki kwamba Mount Kenya kila kiongozi mwenye anawekwa pale Mount Kenya, akiamka asubuhi Mount Kenya, akiomba Mount Kenya. Yaani sisi hizi kabila zingine hatutakuwa viongozi siku moja. Mimi nataka kuambia Kindiki, na kila siku nakuambianga, wewe juzi wewe ndio ulisema utashika Rigathi Gachagua. Wewe ndio ule mkubwa wako, ndio ule anakuja anasimama anasema anamalizana na ukabila. Sasa wewe ndio huyo umerudi pale, umerudi kwa ile kiti, ile kiatu. Sasa kati ya nani, ya Rigathi na Kindiki, nani sasa amerudi pale kama mkabila? Ayubu Savula, sharpen hao watu vizuri, piga hao watu vizuri. Hao watu wanataka kupiga Kindiki. Si hata nikisema si Kindiki anatetea Mount Kenya, anatetea Wameru. Na kuna venye anajaribu kutetea watu wa Mount Kenya 2027 wapatie huyu mtu kura. Hii ndio ile tabia yenye imefanyika kwa ile serikali yenye imekuwa nini? Ile nini yenye imekuwa na Rigathi Gachagua na nani na Ruto. Akapray, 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 akafanya nini? Kampeni zote Mount Kenya wakapiga kura. Leo hii pia Kindiki ameamua, wacha nianze mapema. Mimi sinanga sisi hatuna shida. Kama sisi watu wa Western hatuna shida. Sisi watu wa Western hatuna shida. Sisi watu wa Nyanza hatuna shida. Waje tuache wajaribu kurudia watu wa Mount Kenya. Tuone kama watafaulu. Na hata kama Kindiki wewe ni mtu uko na akili timamu, umeona kitu yenye Rigathi Gachagua amefanyiwa. Sasa hii pia wewe umekuwa mkabila. Mbona nyinyi mnajionanga nyinyi watu wa Mount Kenya nyinyi ndio mnafaa hii Kenya? Mnajionanga nyinyi watu wa Mount Kenya nyinyi ndio mnafaa. Hizi kabila zingine hazifai. Kama ni mabiashara tunajua ni nyinyi. Kama ni magari tunajua ni nyinyi. Lakini si kila siku ati wakubwa wenu wanakuwa tu kusema ati watu wa Mount Kenya ndio mnasifu watu wa Mount Kenya, mnawarudia kila siku. Yaani hizi kabila zingine hazina vitu zinafanya. Hatuna vitu za kufanya. Ama hatuna ukosefu mahali penye mnaweza turudia. Kazi yenu ni kurudianga tu watu wa Mount Kenya. Kurudianga tu watu wa Mount Kenya. Yaani wao tu kwa hii miaka tu mbili yenye wamedhulumiwa tu, mkaona sasa kilio ya Mount Kenya ndio kilio kuliko hiyo kilio ya Wakenya wote. Wakenya wote bwana, acha niwaambie tu, niwache nikwambie Kindiki. Wakenya wote wanaumia. Si ati kukimbia hapa mnaenda Mount Kenya. Mount Kenya ndio mnawarudia sana kuliko hizi jamii zingine. Kwani Wakikuyu ndio waliozaliwa? Hizi kabila zingine hazikuzaliwa. Ama nyinyi ndio mlizaliwa na uongozi? Hizo kabila zingine hazikuzaliwa na uongozi. Ndio kila siku mkikuja, kwa nini ni ukabila ni kitu moja, ukabila peke yake, ukabila peke yake. Ndio mmeona. Rigathi alikuwa anaimba Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Tena imekuja tena saa hii, imekuwa tena Kindiki pia yeye amekuja Mount Kenya, Mount Kenya. Mount Kenya ndio wako na nini? Mount Kenya wako na nini yenye hizi kabila zingine hazina?
Mimi nataka kuambia Kindiki na hiyo sauti yako ndogo kama mwanamke. Nataka kuambia hivi. Kampenia tu Kasongo vizuri apite hiyo kitu. Hii kitu msitupike ati hapa mnatuambia ati wanaongelea Mount Kenya. Hii ni kura inatafutwa 2027. Inafaa itoke pale Mount Kenya. So mkiona nini akiona wanaona Wakikuyu ndio wanapiga kura. Wakikuyu si ati wanapiga kura peke yao. Kenya mzima inapiga kura. Waluhya tunapiga kura. Tunapiganga kura. Na sisi ati tunapendelea mtu mmoja. Yule mwenye amekuja tutampigia kura, hata wakiwa wawili. Tutapigia huyu na tupigie huyu. Si kama Wakikuyu. Ninyi mnawarudia, wanaenda wanachukua zile ID zenye watu walikufa kitambo. Watu walikufa kitambo. Mashosho wenye wamekwama kwa viti, hawatembei. Mnawasukuma mpaka ati waende wapige kura. Watu wenye walikufa wanapiga kura. Ikifika wakati wa senda, mnaweka wao namba yao iko juu kuliko hizi kabila zingine. Mkikuyu ameshinda kwa Mratina usiku na mchana. Huyo mtu ako na nguvu za kuzaa. Kama si hizi kabila zingine zinazaa. Unapata Mluya anazaa watoto karibu sijui wangapi, mpaka anazaa mapacha 12. Mkikuyu ako na time ya kuzaa mapacha 12. Yaani wanazaanga, wanazalianga kwa mwezi. Ndio sasa hao wa nini? Hao wa nini wa kujenga wakiona hizi kabila, wanaona hizi kabila hakuna kitu ina nini. Mjaluo anazaa. Anazaa hata watoto, tena anaoa karibu mabibi watatu wanne. Mluya the same. Sasa namba inafaa ikuwe inatoka pale Western na Nyanza. Si hata hapa Mount Kenya. Mount Kenya Waluhya wetu wamekwama huko. Wanazalisha Wakikuyu huko. Ukienda Wajaluo wamekaa huko. Alafu unapata mtu ana pray Mount Kenya. Mtu anasema ati Mount Kenya, wanatetea Mount Kenya. Kindiki wewe ni Kindiki umekuwa mkabila hata kuliko sasa nani Rigathi Gachagua na uma hata mapema. Na hata mapupu yake haijafika Ruai. Bado iko pale inazungukia pale Karen. Mimi nataka kuambia sasa wa Kenya wale wenye wana support. Watu wa mandugu zetu kutoka pale Nyanza. Mnasema vizuri Ruto atapita. Sasa hivi mmeona ukabila imeanzia wapi? Si imeanzia kwa mdogo wake. Ndio inakuja. Sasa mlikuwa mnafikia Kindiki ndio ampi mkabila. Si mlikuwa mnasema sasa Kindiki si mkabila. Sasa yeye anaona tu shida za Mount Kenya, waoni shida za watu wengine. Wanaona tu shida za Mount Kenya. Na sisi viongozi wetu wamekaa pale wamenyamaza. Lakini Mount Kenya ndio wanaona ndio iko sawa. Mount Kenya ndio kitu, ndio kila kitu. Bwana, ukienda kama pale Western kuna vitu pia sisi tunapanda. Ukikuja pale na Nyanza kuna vitu zenye wanafanya. Si lazima ikuwe Mount Kenya ndio wanafanyanga kila kitu. Ndio kila mtu akisimama kwa press anakuja kuongelea Mount Kenya, anasema Mount Kenya, ati Mount Kenya. Mount Kenya imedhulumiwa. Imedhulumiwa kwa miaka 2. Sisi tumedhulumiwa kwa miaka karibu ngapi? Kutoka tupate nini? Kutoka tukuje tupate uhuru wa hii nchi. Tumedhulumiwa mara ngapi? Sasa hii Kenya sasa nasikia mtu anaanza kulialia. Mtu anaenda anasimama anatetea hii kabila lake moja. Mtu ana nini anatetea kabila lake moja. Mtu akienda kwa mkutano anatetea kabila lake. Akiwa ako pale nini Mount Kenya wapi? Mount Kenya, Mount Kenya. Hizi kabila zingine ziko wapi? So kumaanisha hizi kabila zingine zinafaa zijitenge na hii kabila. Tukae tukijua sisi hizi kabila tuko kando na hizi zingine. Mimi nataka kuambia Kindiki, wacha ukabila pia wewe. Sunday.